Utakapojihisi una dalili za tezi dume, basi wahi mapema katika kituo cha afya ili kuweza kupata huduma. Lakini tambua kwamba tezi dume inatibika bila upasuaji, na utakapoidharau tezi dume itakuletea shida nyingi sana katika mwili wako. Kwanza, utakapoidharau tezi dume itakufanya kwamba uende ukawekewe urine bag, huo unakojolea katika kile kimfuko mara kwa mara kutokana na uvimbe wako tayari umeshakuwa mkubwa. Lakini pia mpaka ikifikia hatua hiyo, manake tayari umeshakubaliana na operation. Sasa utakapoanza kuona dalili za tezi dume mapema, basi hebu jaribu kuwahi kufika kituo cha huduma ili kuweza kupata dawa kwa haraka zaidi na kuweza kumaliza uvimbe huo, kwani tezi dume inatibika bila upasuaji wa aina yoyote. Utakapohisi dalili hizi, basi jua kwamba wewe tayari una dalili za tezi dume na uwahi mapema ili uweze kupata dawa kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo tezi dume mapema kabla haijafikia hatua mbaya na kuweza kusababishia madhara mengineyo na kuweza kupumzika nyumbani, kuachana na kazi zako ambazo unazifanya kila siku. Kama unaanza kuziona hizi dalili, unapoenda kujisaidia haja ndogo, mkojo unakuwa na maumivu ya kwanza. Ya pili, unapoenda kujisaidia haja ndogo, mkojo unachelewa kutoka. Tatu, unapata maumivu ya kiuno na uti wa mgongo mara kwa mara. Unaweza kuwa unatumia dawa za kutuliza maumivu, lakini inakata siku 2, baada ya muda kadhaa hiyo inaendelea. Ya nne, unapoenda kujisaidia haja ndogo, mkojo unachelewa kutoka, lakini pia kuna maumivu katika ile sehemu ya penis yenyewe, unakuwa unapata yale maumivu. Ya tano, dalili ya tano ambayo ukihisi kabisa hii ndo tayari wewe tayari tezi dume imeshakuwa kubwa, mkojo kutoka kabisa. Unaweza kwenda kujisaidia, mkojo unagoma kutoka ama unachelewa kutoka zaidi ya sekunde 45 mpaka sekunde 60. Sasa hapo jua tayari kabisa ni final, tayari dalili ya mwisho imesha kutokea. Sasa hii hapo lazima uwahi kituo cha afya ama uweze kuwahi sehemu husika ili uweze kupatiwa tiba ambayo itakayoweza kumaliza kwa haraka zaidi changamoto zako. Tezi dume inatibika, lakini uiwahi mapema kabla haijafikia ile hatua ya kufanyiwa upasuaji. Maana ikishafikia hatua ya kufanyiwa upasuaji, kila dawa utakayotumia utaona inachelewa kukuponyesha kwa sababu tayari uvimbe umeshakuwa mkubwa na kuweza kukusababishia matatizo mengi katika mwili wako. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Lakini acha nikuelekeze tena dawa nzuri ambayo itakayoweza kukupatia huduma ya kwanza kwa wewe mwenye dalili za tezi dume, ambapo umeona dalili ya tezi dume, basi tumia dalili hii, tumia dawa hii kama first aid kwa ajili ya kuweza kurudisha ile hali ya uvimbe wako chini ili isiweze kukuletea effect zaidi. Wakati huo ukiwa unajipanga kuweza kutafuta tiba, namna gani unaweza kupata tiba ya kuweza kumaliza changamoto yako kwa haraka zaidi. Popote pale ulipo, hebu tafuta majani ya mkaratusi. Nadhani tunafahamu mkaratusi. Sasa tafuta yale majani yake ya mkaratusi pamoja na magome ya mkaratusi. Majani ya mkaratusi na magome ya mkaratusi ukichanganya pamoja, kisha ukachemsha, ukawa unatumia kila siku lita 1, ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, huo umemaliza lita 1 ya majani ya mkaratusi pamoja na magome ya mkaratusi. Utatibu vizuri sana uvimbe wa tezi dume, na si uvimbe wa tezi dume peke yake. Majani ya mkaratusi pamoja na magome ya mkaratusi inatibu uvimbe wa kwenye kizazi, ni kwa mwanamke, lakini pia unatibu uvimbe wa tezi dume na unatibu uvimbe wa goita sehemu yoyote ile, iwe shingoni, iwe popote pale, iwe mgongoni. Goita unaweza ukatibu kutumia magome ya mkaratusi pamoja na majani ya mkaratusi. Tumia hivyo kila siku lita 1 kwa muda wa siku 21. Utaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika tatizo lako la tezi dume. Hata kama usiku ulikuwa unatoka mara 4, mara 5, utaweza kuona dalili nzuri itakata. Dalili zote za maumivu ambayo unayapata unapochelewa kukojoa, mkojo unachelewa kutoka, zote zinakwisha kuhusiana na tatizo la tezi dume. Tumia leo dawa, alafu utaweza kuona majibu yaliyokuwa mazuri na utanipa mrejesho jinsi gani ulivyoweza kubadilika kutokana na tiba hii niliyokuelezea. Kama unahitaji dawa iliyoandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako ya tezi dume na changamoto zinginezo pia, dawa ipo. Tafadhali nitafute niweze kukupatia dawa popote pale ulipo Tanzania, hata nje ya Tanzania, dawa zetu unapata. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38.
Nikutakia siku njema, nikutakia kila laheri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share, acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Nikutakia siku njema, nikutakie kila laheri.